Wanawake oye! Naitwa Moza Mwano, katibu wa madiwani wanawake mkoa wa Dar es Salaam. Kwa niaba ya wanawake madiwani mkoa wa Dar es Salaam, tumesimama kwa heshima na taadhima kwa ajili ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia, huku tukimalizia yale masiku 16 kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Lakini imetugusa zaidi na kutuuma zaidi baada ya diwani mwenzetu kufanya vitendo visivyo sahihi, kuwapiga wanawake wa kata ya Kasisi, wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora, kwa kuwanyanyasa, kuwatandika viboko wanawake watu wazima, kwa kuwasingizia uovu wa kusema kwamba wanawake wale ni wachawi. Alichokosea amejichukulia hatua bila kuwa na uhakika na jambo analolifanya, kwa kuwapiga wamama wale viboko na kuwanyanyasa kijinsia na kuwadhalilisha bila kuwa na uhakika wowote. Kwa hiyo tumesimama hapa kama madiwani kupinga unyanyasaji huo, na watu wengine wote wasikie kwamba wanatakiwa wasimnyanyase mwanamke, wasinyanyase mtoto, wasinyanyase jamii kwa kujichukulia madaraka ambayo sio stahiki. Kwa heshima na taadhima tunapinga vikali na tunaomba hatua za kisheria zichukuliwe stahiki dhidi ya huyu mwenzetu aliyofanya kitendo cha unyanyasaji. Asanteni sana.
Naitwa Tumike Malilo, diwani wa kata ya Bonyokwa, jiji la Dar es Salaam. Mimi pia napinga ukatili uliofanywa na hiyo diwani, lakini pia naunga mkono kauli ya Mheshimiwa Waziri Gwajima aliyosema kwamba huyu mtu vyombo vya sheria vimfanyie kazi na vimchukulie hatua stahiki. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzetu tunapinga sana unyanyasaji huo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Beatrice Nyamisango Edward, ni diwani wa viti maalumu jiji la Dar es Salaam. Ndugu mtangazaji, naungana na madiwani wenzangu kutoa kauli na kuwaeleza wananchi wote wanaotusikiliza hapa kwamba sisi kama madiwani tutaendelea kupaza sauti kupinga unyanyasaji wa aina yoyote unaotokea watoto, akina mama, vikongwe, hata wanaume. Sisi tutaendelea kupaza sauti kutoa elimu.
Jina naitwa Hawa Brahmani, diwani ya viti maalum halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Nikiwa kama mwanamke lakini nikiwa kama mama, nami niungane na wanawake wenzangu haswa madiwani wa mkoa wa Dar es Salaam kupinga ukatili uliofanywa na diwani wa kata ya Kasisi wilaya ya Urambo mkoani Tabora kwa kuwapiga wanawake ambao ni vikongwe kwa imani inayoelezeka kwamba ni ya kishirikina. Sisi wote wa Tanzania ni ndugu na haki zetu wote ni sawa. Tuombe wanawake wote Tanzania tukemee ukatili huu, kwa sababu sisi kama vijana tunaelekea kukua, tutakuwa wazee, kila mtu ana haki iliyo sawia. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kuwalinda wazee katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini katika nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana na washukuru sana.
Wanawake kwa pamoja, kwa Tanzania nzima. Kwa majina naitwa Lucy Jeremia Lugome. Nasimama hapa kukemea kitendo cha ukatili kilichotokea. Wanawake wowote mlipokuwa mahali popote kwa Tanzania, usikubali kunyanyaswa na yoyote, awe mwanamme awe mwanamke anamnyanyasa mwanamke mwenzake, hatutakubali. Kiukweli tutapinga ukandamizaji wa mwanamke kwa mwanamke, mwanamme kwa mwanamke. Kwa Tanzania nzima tuko tayari kupigana vita jinsi ya ukatili na unyanyasaji wa wanawake. Sisi ni champion wa unyanyasaji kwa wanawake, tumekataa. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Fatma Abubakari, diwani kata ya Gerezani. Naungana na wenzangu madiwani wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kupinga ukatili wa kijinsia. Tanzania bila ukatili
inawezekana.
Na mimi kwa jina naitwa Aisha Isa Mwankuga almaarufu Kipini, diwani viti maalum tokea jiji la Dar es Salaam. Naungana na wenzangu madiwani wa jiji la Dar es Salaam kupinga ukatili wa wazazi, wazee wetu, mabibi zetu, kuchukulia kwamba eti madam ni mtu mzima labda macho mekundu basi tayari ni mchawi. Tupinge kabisa. Tunapinga kabisa ukatili wa wazee na watoto.